Eti mbona hujaimaliza? Huko mbele inachanganya. Unaweza ukaanzia kushoto, kumbe kulia. Huko MB zinaenda tu. Mambo vipi? Sasa hapa kidogo mtakuwa na amani. Maana kuwafuatilia vitu viwili kwa wakati mmoja sio mchezo. Uwe naangalia matokeo, unamsikiza na mtu joku yake. Afadhali amenichelewesha. Mambo vipi? Maskini ni jeuri. Na ndio maana maskini siku zote aendelee kupata hela kwa sababu ni jeuri. Shida ya maskini na tajiri wako tofauti. Tajiri unaweza kumuuliza, bwana umenunua kiatu cha shilingi ngapi? Akakwambia nimenunua 150,000. Maskini kwa sababu ni jeuri lazima itukane na hela. Umenunua kiatu shilingi ngapi? Hiyo ngoma 100,000 na upuzi hiyo. Unasema? Hiyo ukienda kijinga jinga unaweza kukupiga 100 na ushenzi hivi. Unafikiri hela inakuheshimu? Na maskini tajiri anaweza kukupa hela tu. Isiwe na shida. Ila maskini hela yake ni na mtego. Akikupa hela yake kama amekusaidia, angalia maneno anayotaja baada ya kukusaidia. Sisi ni binadamu. Leo kwako, kesho kwangu. Huo sio msaada, amewekeza. Ameipozi hapo kwamba wewe subiri na mimi nikija nitachota. Maskini hata akiokota hela, ametembea barabarani ameokota hela, anajua ni mtego kwa sababu mimi kashaanza kutega watu. Kwa hiyo ndio unakuta ile hela imedondoka. Lazima kwanza aiangalie kwanza. Anakagua wengine hamna aliyeona. Akiokota sasa, afu watu wengine ndio wanaikaga majini yao mumu sema fresh. Maskini ni mtu ambaye ninachompenda maskini anaweza kutengeneza theory ambayo ikakusababisha wewe uamini kwamba matembele ni bora kuliko nyama. Anakuambia unajua haya sio mpaka daktari akuandikie. Unatumia na sio kwamba kila matembele huna hela. Hivi angalia mtu anayekula nyama anapata faida gani? Zaidi tu anajijazia cholesterol tu tumboni. Matokeo yake huje kufa na mapresha. Siku akizipata na yeye kafumania nyama sasa. Unamuuliza vipi? Sio ulisema makolesterol. Duniani tunapita. Wewe ukipata kula wewe kula. Magonjwa yako mengi. Na maskini anyway, tuachane na maskini. Bongo wanapenda sana drama. Na ukiangalia mpira wa kibongo sana sana ni drama tu zimejaa mle ndani. Kiasi kwamba ukiwa hujawahi kusikiliza mpira wa bongo ukatokea kusikiliza kwenye redio, ni kama kesi ya familia iko mahakamani. Wanagombania urithi. Yaani kuna urithi unagombaniwa pale nyumbani. Kwa sababu anaanza anakwambia hakimu anakwenda kusimamia pambano la leo ni mwanamama Josia Lukia kutoka kule Morogoro. Analikamata gozi la ng'ombe pale, analiweka chini. Sasa wewe mgeni unaanza kujiuliza, gozi la ng'ombe tena la nini? Anamuona pale Papa John Raphael Boko amelikanyaga lile gozi la ng'ombe. Anaanza nyumbani pale, ni mpira. Anaanza nyumbani kwake mlinda mlango. Kwa hiyo wewe kichwani unajua, hii kesi sasa watu wanaanzia nyumbani. Anaanza pale kwake mlinda mlango Aishi Salum Manula. Manula anaangalia mpeleke nani pale kwake Shabalala. Shabalala na mali. Shabalala na mali. Shabalala anakwenda na mali. Anaangalia mtafutie nani pale kwake Inonga. Inonga. Sasa anazidi kukuchanganya, unazidi kuona ni familia. Anaanza kutaja na familia na watoto wao. Inonga kwa nani baka pale. Anamtafuta kwa pale nani Choma Kapombe nani Baba Esther pale. Baba Esther na mali. Baba Esther na mali. Unashtuka, Baba Esther tena kwenye mpira wa nini? Unaanza kuona Mbona kama vile hii kesi ya ukoo. Upande wa pili sio kwamba wametulia. Anakwambia pale anakataa pale Sure Boy babu, babu Sure Boy, babu Sure Boy na mpira. Mpira tena. Babu Sure Boy na mali, babu Sure Boy na mali. Anakataa pale uzuri pale Dr. Aucho. Unaanza kujiuliza Dr. tena kumbe mpira kwa nini? Unaona? Anachukua pale Dr. Aucho, Dr. Aucho, wakati huo unamuona vizuri anajiandaa pale nani yule? Nani wanamuita? Sasa akijichanganya akiwa amesahau, anakutagi na wewe msikilizaji. Ni nani yule mpenzi msikilizaji? Ngoja. Unaona anajiandaa pale wakili msomi pale Bernard Morrison. Naona anajiandaa kuingia pale. Asante sana. Kim jamaa.